Naam, hii ni Kiswahili TV, ni kukaribishe mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, na jina langu ni Shakira binti Awadhi, na leo hii tunaweza kushuhudia matukio mbalimbali ndani ya Jua Kali. Tunaweza kumuona Luka akiwa bado yupo nyumbani kwa Femi. Tunaona ya kwamba penzi la Luka na Femi linazidi kuwa zuri zaidi, tunaona linaendelea kuimarika zaidi. Tunaona Luka ana furaha, tunaona ya kwamba anaweza kusahau yale maumivu ambayo aliyapata kwa ajili ya Maria. Tunaona Femi amekuja kwenye maisha ya Luka kwa ajili ya kurudisha tabasamu. Tunamuona Luka anafurahi, tunamuona yuko jikoni anapika, huku Femi akiwa amekaa pembeni anamtazama Luka wakati anapika, huku anaendelea kupiga story. Na pia tunakuja huku nyumbani kwa Profesa, tunamuona Aunty Zai yuko chumbani kwa Bili. Tunaona ya kwamba anamwambia Bili, kwa kweli nimefurahi sana kukuona mwanangu. Tunaona lakini Bili anamwambia Aunty Zai, nimekuelewa sawa, lakini unaweza ukaenda. Tunamuona Aunty Zai anamwambia Bili, tafadhali ninaomba kuongea na wewe. Anasema nahitaji hata mtu mmoja wa kunisikiliza, wa kunipa faraja. Tunaona Bili anamwambia kwamba umeshaongea na profesa, mmeshamaliza kila kitu, mimi nitaongea nini? Tunamwona Aunty Zai anamwambia Bili, dadako Naira sijui yuko wapi. Anamwambia inawezekana unajua aliko. Anasema eh? Anasema mimi sina amani mwanangu. Anasema anachanganyikiwa. Tunamwona Bili anamwambia Aunty Zai, anamwambia Aunty Zai, ninaomba uondoke, utoke chumbani kwangu. Anamwambia nitakukosea heshima sasa hivi. Tunaona Aunty Zai anaamua kutoka chumbani kwa Bili. Lakini wakati anatoka chumbani kwa Bili, tunaona anakutana na mke wa profesa, naye anatoka chumbani kwake. Kwa hiyo anakuwa wanakutana uso kwa uso. Mke wa profesa anakuwa anamwangalia Aunty Zai na Aunty Zai naye anakuwa anamwangalia mke wa profesa. Lakini Aunty Zai anaondoka. Wakati Aunty Zai anaondoka, tunaona ya kwamba mke wa profesa anaingia chumbani kwa Bili. Tunakuja huku upande mwingine, tunamuona Luka na Femi. Tunaona kwamba Luka ameshamaliza kupika, tunaona sasa wako mezani wanakula. Tunaona wanaendelea kupiga story kimya kimya. Tunaona Luka anaweza kumlisha Femi chakula. Tunaona kwamba Femi naye anakuwa anafurahi. Tunaona wanalishana chakula, mahaba moto moto. Tunaona penzi la Luka na Femi linazidi kukolea zaidi. Tunaona ya kwamba mapenzi yamekuwa mazuri. Upande wa Luka anaendelea kuenjoy kuwa na Femi. Tunamuona mke wa profesa ameingia chumbani kwa Bili. Tunamuona ya kwamba anamwambia Bili, pole sana mwanangu. Anamwambia kwamba pole sana kwa yale yaliyotokea, najua ni ngumu sana. Anamwambia yani imagine baba yako anatufanya vipofu miaka yote hii kweli. Tunaona Bili anamwambia mama yake, anasema mama, yani mimi nakaa najiuliza. Anasema yani sijui hata nisemeje mama yangu, maana sijui ingekuwaje. Tunaona mama yake mke wa profesa anamwambia Bili, anamwambia mwanangu, tafadhali ninaomba nikuulize, wakati unahangaika kuwa na Naira, anamwambia hamjafanya chochote kweli? Anamwambia najua unajua namaanisha nini. Anasema na najua ulikuwa unampenda, hamna chochote ambacho mmefanya. Anasema najua unajua namaanisha nini. Lakini tunaona Bili ananyamaza kidogo, na pia anamjibu mama yake, anamwambia kwamba hakuna chochote mama tulichofanya na Naira. Anasema Naira alikuwa ananizungusha zungusha sana. Anamwambia mama, yani sijui ingekuwaje. Anasema maana ingekuwa ni laana. Lakini vile vile tunakuja huku nyumbani kwa Semeni, tunamuona Semeni ya kwamba anamfungulia mamake mlango, mamake anarudi, lakini tunaona ya kwamba mamake amelewa, yani yuko chakari. Tunaona ameshikilia bia mkononi. Tunaona anampa Mama Idi, Mama Semeni anampa Mama Idi bia, anamwambia shika. Anamwambia wewe ushawahi kunywa bia ya Jua Kali baa? Bia ya Jua Kali, anamwambia shika. Tunaona Mama Idi anafonza. Wakati Mama Idi anafonza, Mama Semeni anamwambia unafonza ama unafungua bia? Tunamwona Mama Idi anasema kwamba wewe hapo wenyewe ushawakiwa na jua, alafu unakuja unaniambia kwamba ushawahi kunywa bia ya jua kali. Anamwambia mwangalie, mtizame, mtu mzima ovyo. Tunaona ya kwamba Semeni anamshika mama yake, maana ameelewa sana. Tunaona anamkalisha kwenye kochi. Tunaona Semeni anamwambia mama yake, mama kaa basi, mama utadondoka. Tunaona mama yake anamwambia niko vizuri, siwezi kudondoka. Lakini Mama Idi anasema hii si laana, hii si aibu hii. Anamwambia mtu mzima kweli unakunywa bia kiasi hicho, unalewa kiasi hicho, si aibu hii, mtu mzima ovyo. Mama Idi anamwambia Mama Semeni kwamba una mtoto mkubwa kweli kama Semeni, alafu unakunywa bia kiasi hicho, unalewa kiasi hicho, huoni kama unamwaibisha mtoto wako? Tunaona Mama Semeni anamwambia hebu nyamaza huko. Mama Semeni anamwambia Mama Idi, anamwambia yani hii bia ni kama vile unga wa ngano, hamira, Anamwambia wewe unatumia hata vitu kama hivi kwenye nani, kwenye mandazi. Mama Idi anamjibu, anamwambia wewe ushawahi kula mandazi ama ukala vitumbua, ukaona vina kemikali kama hiyo bia unayokunywa? Anamwambia ulishawahi kula mandazi ukalewa wewe? Anamwambia hivi ndivyo mnavyomfanyia mwanangu Idi kweli? Mnamletea Idi pombe ndani ya nyumba, mnamletea mwanangu pombe ndani ya nyumba. Mama Semeni anamwambia hebu kelele bwana wewe. Anamwambia sitaki kurudia rudia maneno mimi. Anamwambia hii nyumba ama store? Anamwambia hii nyumba hii store tu. Anamwambia wakiitwa wenye nyumba na huyu anatoka anasema na mimi nina nyumba ama hii store. Anamwambia hebu shika kwanza bia. Tunaona Mama Idi anakataa, anamwambia we we we. Mama Semeni anamwambia kunywa, anampa bia, anamwambia kunywa. Mama Idi anamwambia hebu toa upumbavu wako hapa. Koma, anamwambia mimi ninywe bia, hebu koma, toa upumbavu wako hapa. Lakini pia tunamuona Bili bado yuko na mama yake. Tunaona ya kwamba mke wa profesa anamwambia Bili, anamwambia hebu niambie ukweli mwanangu. Bili anamwambia mama, kwa kweli mimi nimshukuru Mungu, maana tangia kipindi yani namfuatilia fuatilia Naira hatukuwahi kufanya chochote. Ninaamini ya kwamba ni Mungu alikuwa ananiepusha na hii laana. Tunaona mke wa profesa anahema, anasema ha, afadhali. Anamwambia nashukuru sana, yani nilikuwa nina wasiwasi sana. Kweli Mungu ni mwema. Tunaona ya kwamba mke wa profesa anasema vizuri, anamwambia sasa maisha yaendelee, lakini cha muhimu ni kwamba Aunty Zai anaondoka humu ndani. Anamwambia unajua akizidi kubaki mimi nitapata maisha magumu sana. Tunaona kwamba Bili anamjibu mama yake, anasema kwamba yani mimi mwenyewe nashangaa mpaka sasa hivi Aunty Zai anafanyaje huku ndani. Anasema yani mimi pia nashauri hivyo. Tunaona mke wa profesa anamwambia Bili, anamwambia usijali. Tunaona mke wa profesa anatoka, anamwacha Bili mwenyewe pale ndani chumbani. Tunakuja huku kwa Semeni, tunamuona Semeni anamwambia mama yake, mama, kwa nini lakini? Anamwambia mama, si aibu hii. Anamwambia sasa mama, malumbano yote ni ya nini humu ndani? Anamwambia unajua mama unanikosea lakini. Tunaona mama Semeni anamwambia nimekukosea nini? Nimekukosea nini mimi? Mama Semeni anasema yani bila kumnywea huyu mama pombe hatuwezi kuelewana. Ana maneno marefu kama treni, kwa hiyo lazima nilewe niwe njwi ndo tutaelewana. Anamwambia ukiniona mimi nakunywa pombe kiasi hichi ni kwa sababu ya huyu ibilisi kaingia humu ndani. Tunaona Mama Idi anamwambia we koma we, anamwambia tena sitaki kuitwa ibilisi. Anasema na sitaki kuongea na mlevi kama wewe, nimeshachafukwa. Tunamwona Mama Idi anamwambia Semeni, anamwambia wewe kwanza Idi yuko wapi tufanye kikao. Lakini Semeni anasema mama, tutawezaje kufanya kikao wakati wote yani naona kama mmeshavurugika tayari. Mama, kikao hapana leo, naona kisifanyike. Tulale, kitafanyika kesho. Lakini tunamwona Mama Semeni anasema we, kikao lazima kifanyike. Anasema lazima kifanyike, kiwe saa 7, saa 10, lazima kikao kifanyike. Tunamwona Mama Semeni anamwambia Mama Idi, anamwambia mpigie simu mwanao, mwambie aje tukae kikao, lazima kikao leo kifanyike. Anamwambia mpigie mwanao, mwambie tuko site, tuko site, aje kikao kifanyike. Lakini tunaona Semeni anamtuliza mamake, anamwambia mama acha, maana Mama Semeni amelewa. Lakini tunaona ya kwamba Mama Idi anamrushia maneno, anamwambia tutakaje kikao wakati mtu umelewa kiasi hicho, utaongea nini? Tunaona ya kwamba Yaani nyumba inakuwa haina amani, wana.